Ninapenda kupitia kwenu ndugu wanahabari kutoa taarifa kwa umma kuhusu hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali, darasa la kwanza, pamoja na kufungua shule kwa wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa masomo wa 2022. Na kama mnavyofahamu, shule za msingi na sekondari zitafunguliwa tarehe 17 Januari 2022 na leo ni tarehe 6 Januari 2022. Kwa hiyo tumebakisha kama siku 10 kabla ya muhula wa masomo katika shule zetu za msingi na sekondari kuanza. Kwa hiyo ndugu wanahabari, katika mwaka huu wa 2022 tunaotea kwamba tutaandikisha wanafunzi wa darasa la awali 1,363,834. Hizo ndiyo takwimu za maoteo yetu kwa wanafunzi ambao wana umri wa kuanza elimu ya awali. Na kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Elimu, elimu ya awali ni umri wa kuanzia miaka 4. Kati ya hawa wanafunzi 1,363,834, wavulana ni 676,028 na wasichana ni 687,806. Tukiangalia mwaka jana tuliandikisha wanafunzi wa elimu ya awali 1,198,564. Kwa hiyo mtaona kwamba mwaka huu tuna ongezeko la wanafunzi ambao tutaenda kuandikisha elimu ya awali ukilinganisha na mwaka jana. Idadi hii pia inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 6376, ambapo tunataraji kwamba wanafunzi hao wenye mahitaji maalumu wavulana ni 3277 na wasichana ni 3099. Kwa hiyo hali ya uandikishaji ipoje? Tulianza uandikishaji mwezi Novemba 2021 na uandikishaji bado unaendelea. Kwa mujibu wa miongozo na taratibu zetu, tunafunga kipindi cha uandikishaji mwezi wa 3 mwishoni. Lakini sisi tunatamani, na ndiyo kitu ambacho kimenifanya na kunisukuma kuja kuongea nanyi wanahabari, tungependa wanafunzi wote wawe darasani tarehe 17 Januari 2022. Na kama alivyoelekeza pia Mheshimiwa Rais juzi katika kikao chake pale Ikulu wakati wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ambayo inadhaminiwa chini ya fedha za mkopo kutoka shirika la kimataifa, shirika la fedha la kimataifa. Kwa hiyo hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 488,780 wa darasa la awali ambao ndio wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Kwa hiyo hii hairidhishi kwa sababu ni asilimia 35.93. Lengo ni kuandikisha wanafunzi wa awali 1,363,834 hadi Disemba 31, 2021 walioandikishwa darasa la awali kwa shule za serikali za msingi ni 488,780, sawa na asilimia 35. Na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1232, wakati sisi tumelenga kusajili au kuandikisha wanafunzi wa awali wenye mahitaji maalumu 6376. Na tumejaribu kuangalia hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu wa awali kimkoa. Mikoa mitano ambayo inauongoza kwa uandikishaji ni Manyara, wameandikisha kwa asilimia 57.9, Mara asilimia 49.3, Njombe asilimia 49, Tanga asilimia 47.8 na Mbeya asilimia 46.99. Mikoa mitano ambayo takwimu za uandikishaji zipo chini ni Mwanza asilimia 21, Dar es Salaam asilimia 20, Mtwara asilimia 19.5, Rukwa asilimia 17 na Katavi asilimia 8.39. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa ni mkoa wa Manyara pekee ambao umeandikisha wanafunzi wa darasa la awali zaidi ya asilimia 50. Ndio maana niliona kupitia kwenu wanahabari mtaweza kutusaidia ili kuweza kufikisha ujumbe kwa wazazi walezi juu ya umuhimu wa kuwaandikisha watoto wa elimu ya awali kwa wakati. Ndugu wanahabari, takwimu za maoteo ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 1,581,823 wanatarajiwa kuandikishwa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Mwaka jana, mwaka 2021, tuliandikisha wanafunzi 1,549,279. Na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 10,645 ambao pia tunataraji kwamba au tumeotea wana umri wa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Na hali ya uandikishaji kama nilivyosema ilianza pia kwa darasa la kwanza mwezi Novemba 2021 na unaendelea hadi kufikia tarehe 31 hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 663,486 sawa na asilimia 41.9 ya wanafunzi ambao tumewaotea kwamba wanapaswa kuanza darasa la kwanza wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Idadi hii pia inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1601. Kwa hiyo mtaona tunataraji kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalumu wa kuanza darasa la kwanza wawe 10,645. Hadi sasa tarehe 31 Disemba 2021 walioandikishwa ni 1601 tu. Na uchambuzi huu pia tumeangalia mikoa, hali ya mikoa inafanyaje. Mikoa ambayo inaongoza kwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, Manyara wameandikisha kwa asilimia 70, Njombe asilimia 62, Singida asilimia 54, Dodoma asilimia 54 pia na Lindi asilimia 52. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba mikoa ambayo ipo chini katika uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza ni pamoja na Rukwa asilimia 18.6, Katavi asilimia 18.3, Shinyanga asilimia 26, Mwanza asilimia 26 na Mtwara asilimia 27.9. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya uandikishaji wa wanafunzi katika shule zetu za msingi. Kwa upande wa kidato cha kwanza mwaka 2022, jumla ya wanafunzi 907,809 tumewachagua kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za serikali za sekondari. Na wanafunzi hawa wanatarajiwa kuanza masomo yao pia tarehe 17 Januari 2022, na orodha yao tayari tumekwisha itoa ikionyesha shule wanazotakiwa kusoma. Kwa hiyo wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanajua wapi ambapo wanapaswa kwenda kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na katika hili kwa kweli tunamshukuru sana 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 Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kujenga madarasa 12,000 kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanaanza shule siku moja. Hatuna second selection, hatuna third selection kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hiyo tarehe 17 hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa amekosa darasa. Na nirudie tena kama nilivyosema juzi, kuwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watumishi na wananchi kwa kufanikisha zoezi hili kikamilifu. Tuliposema kwamba hakuna second selection au third selection, kuna baadhi ya watu walitukejeli, kuna baadhi ya watu walitudhihaki, lakini hawakujua maono, mipango mahususi ya Rais Samia Suluhu Hassan.
ya kuhakikisha kwamba watoto wote waliofaulu wanaanza shule siku moja. Nashukuru sana kwamba hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na uchambuzi wetu unaonyesha kuwa mikoa mitano itakayopokea wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza ni Dar es Salaam. Wao watapokea wanafunzi 78,738, ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza wanafunzi 68,725, Kagera wanafunzi 50,735, Mara wanafunzi 48,855 na Morogoro wanafunzi 48,515. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa ujumla, mwaka wa masomo wa 2022 tunataraji kuandikisha wanafunzi wapya 3,853,460. Hii ikiwa ni wanafunzi wa darasa la awali kama nilivyosema 1,363,834, darasa la kwanza 1,581,823 na kidato cha kwanza 907,803. Kwa hiyo wanafunzi wapya au wateja wetu ambao tunataraji sasa tutakuwa nao shuleni ni hawa 3,853,460 ikilinganishwa na wanafunzi 3,631,715 ambao tuliwaandikisha darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza mwaka 2021. Kwa mtazidi kuona kwamba kuna ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari, na hivyo pia kuongeza mahitaji ya miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, maabara pamoja na maktaba. Na ndiyo maana tunaendelea kumtia moyo na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta rasilimali fedha za ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujenga na kuboresha miundombinu ya elimu. Ndugu wanahabari, baada ya uchambuzi wa takwimu za maoteo na hali ya uandikishaji ya wanafunzi wa darasa la awali, darasa na darasa la kwanza kwa mwaka 2022, ni dhahiri kuwa hali ya uandikishaji hairidhishi kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akipokea taarifa ya utekelezaji wa miradi inayofadhiliwa chini ya fedha za mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko tarehe 4 Januari 2022 Ikulu Dar es Salaam. Kama nilivyoeleza, darasa la awali ni mkoa mmoja tu ndio wenye uandikishaji wa angalau 50%. Mikoa 25 ya Tanzania bara bado ina uandikishaji chini ya 50%. Darasa la kwanza, mikoa ambayo ina uandikishaji wa wanafunzi zaidi ya 50% ni mikoa 9, wakati mikoa 17 ina uandikishaji wa wanafunzi chini ya 50%. Na takwimu zetu zinaonyesha kuwa wanafunzi hawa wa darasa la awali na darasa la kwanza wengi zaidi ya 80% wanaandikishwa katika shule za serikali. Kwa hiyo kama shule za serikali ni mkoa mmoja tu ndio wamevuka lengo la kuandikisha 50%, maana yake hatujafanya vizuri. Na ni vyema pia nikiri kwamba hatujafanya vizuri. Na kwa upande wa darasa la kwanza ni mikoa 9 tu kati ya mikoa 26 ndio wameandikisha darasa la kwanza kwa zaidi ya 50%, bado pia hatujafanya vizuri. Na kwa kuzingatia hali hiyo, na mimi na wenzangu TAMISEMI tunasema TAMISEMI hatupoi. Niliwatia amsha amsha wakuu wa mikoa, tukawapa deadline ya miezi miwili madarasa kukamilika, na washukuru sana kwamba madarasa 95% yamekamilika. Kwa hiyo TAMISEMI hatupoi, TAMISEMI hatulali. Tunaanza kazi usiku na mchana ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaopaswa kuanza elimu ya awali na elimu ya msingi Wanaandikishwa, na tunataka tarehe 17 Januari wote wawe darasani. Kwa hiyo wakati na washukuru wakuu wa mikoa kwa kusimamia kikamilifu kazi ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha kwanza, ninawataka pia kuchukua hatua mahususi na za haraka ili kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kuandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza, wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum, wanaandikishwa shuleni kabla ya tarehe 17 Januari 2022 ili waweze kupata haki yao ya elimu. Kwa hiyo wakati uandikishaji unapaswa kuendelea mpaka tarehe 30 Machi, sisi tunataka kazi hii ikamilike angalau tufikie 90% itakapofika tarehe 17 Januari 2022. Na kwa nini tunataka ifikie 90% ifikapo tarehe 17? Kwa sababu pia ili tuweze kupeleka fedha sahihi za elimu bila malipo katika shule za msingi na sekondari. Kwa sababu kama utakuwa umeandikisha wanafunzi 1000 wakati unapaswa kuwa na wanafunzi 10,000, tutakuletea fedha ya wanafunzi 1000. Kwa hili pia tulione wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwamba ni jambo ambalo tunapaswa kulikamilisha kwa wakati ili ofisi ya Rais TAMISEMI iweze pia kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kupeleka fedha ambazo ni sahihi na kwa wakati kwa ajili ya kugharamia elimu katika shule zetu. Kwa hiyo ninaitaka mikoa iweke utaratibu kwa viongozi waliopo katika ngazi ya tarafa, kata, vijiji, mitaa na vitongoji ili waweze kupita nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kuhimiza watoto wote wenye umri wa kuandikishwa elimu ya awali na darasa la kwanza wanaandikishwa shule mara moja. Kwa hiyo mikoa itaweka mikakati yao. Kama ni magari ya matangazo yatapita kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, yapite. Na ninaitaka mikoa isisite kuwachukulia hatua wazazi au walezi wowote ambao wanawaficha watoto wenye umri wa kwenda shule na lazima wawachukulie hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu.